Unajua ni ukiangalia mechi ya FA na mechi ambayo tunaenda kucheza leo, yani ni watu ambao ni marafiki na tumeishi nao miaka miwili ni mengi sana. Tumepita kwenye moment ngumu na kwenye moment nzuri, na kwa hiyo wamenipigia simu, ni jambo la kusaidia watoto, wazazi, watu ambao hawana nguvu, na mimi kitu ambacho nahisi kufanya ni kuwasupport. Ndio maana umeona nimetoka Dar nimeenda Zanzibar, na leo nimekuja hapa Morogoro ndio kuja kuwasupport wote wawili. Hata hivi nitacheza Diki, timu Diki na Kibwana, yeye nimekuja kumsupport.
Kwa
Nadhani Watanzania ni watu ambao wana upendo na wanapenda sana watu ambao wanafanya kazi kwa kujituma na watu ambao wanafanya vizuri. Na mimi kwenye plani yangu nilipanga likizo lazima nisafiri na familia nienda, lakini mambo ilikuwa nzito kidogo, ndio nilienda na familia Zanzibar. Nimefanya siku 5 na nimerudi. Sasa Morogoro huku ilikuwa ngumu sana kusafiri na gari na watoto, kwa sababu nina watoto wadogo, inaweza kuwa riski. Ndio maana nimewaacha, nimekuja mwenyewe na tacheza leo, kesho asubuhi narudi. Ni discipline, ni napenda kazi yangu na nina malengo yangu, na nilikuwa nasema mimi lazima nicheze mpira na nifanikiwe kwenye mpira. Ndio maana muda ambao nimefika hapa nilikuwa najituma sana, na nimefika hapa hakuna mtu ambaye alinijua, na nikapambana, na leo kila mtu anamuongelea Mayele. Na kwa hiyo mimi kwangu ni furaha sana kwa sababu nimeanza kutimiza malengo yangu, na hata hivi sijafika nusu ya nusu bado nusu.
Yaani hapa nusu bado.
Njoo mimi nitaendelea kupambana kila siku na nitaendelea na discipline ya kwangu njoo kufanya tena vizuri zaidi.
La mwisho ndio
Kucheza Tanzania mimi bado nina mkataba mwaka mmoja. Yaani mimi mwenyewe nashangaa story siku hizi ni kila mtu anasubiria thank you ya Mayele nini, lakini mimi bado nina mchezaji wa Yanga, nina mkataba mwaka mmoja. Ikiwa ofa yoyote tutakaa mezani tutaongea,
Kuwakandamiza msimu ujao kuko pale pale.
au sio?